Wanaume hao ambapo wamesema wamekuwa wakinyimwa tendo hilo kwa kipindi kirefu, jambo ambalo linachangia kuvunjika kwa ndoa nyingi, na kusema kuwa wanawake wengi wamekuwa wakitumia muda mwingi kwenye biashara na vikundi vya kijamii na kusahau majukumu yao kuhudumia ndoa zao.
Vya vikoba na kuwekeza, anatafuta jinsi gani atafanya marejesho. Akirudi nyumbani amechoka, akiambiwa habari ya jioni anasema sina muda, mzee amekasirika mpaka asubuhi.
Tunalalamika wanawake wanatunyima haki yetu, ndio maana sasa mnasema kama sisi wanaume ni wabaya, lakini sisi wanaume sio wabaya, wanaume sisi ni wazuri, lakini tukere.
Wanawake huku kwetu wanakuwa wachovu katika tendo la ndoa, sio kwamba hago hataki, unakuta ni kazi nyingi ambazo unakuta wamezifanya. Sasa ukija kumuletea habari za tendo la ndoa unakuta amechoka na
Nao wanawake walikuwa na haya kusema kufuatia tuhuma hizo kutoka kwa wanaume, na hapa wanaeleza.
Tunawanyima haki kwa sababu wamesha katalia nyumba ndogo, ndio maana tunawakataa kwa sababu wanaweza wakaleta yani wakakutuletea changa baya lile ambalo limeingia kwenye hii dunia.
Serikali iliangalia, ukimpa mama pesa wala hawezi kwenda kuoa, lakini ukimpatia baba zile pesa anataka kuoa mwanamke mwingine.
Naye Dickson Lawa ni ofisa elimu kata ya Nyamboge na mwanakamati wa kamati za ulinzi wa mama na mtoto kutoka shirika la Plan International anakiri kuwepo kwa kesi za wanawake kuwanyima unyumba waume zao na kuongeza kuwa ni tatizo kubwa ambalo linaanza kuibuka miongoni mwa jamii zetu.
Sasa anapokuwa amechoka anarudi ndani, na inapofika wakati wa usiku kwenye swala la mahusiano na tendo la ndoa, amekuwa amechoka na hana hisia.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.